Na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amepuuzilia mbali kesi ya kupinga matokeo ya kura ya urais iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya upeo na kiongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua, akiitaja kama potovu na iliyodhamiriwa kuharibia sifa tume hiyo. Kwenye majibu yake, Chebukati amekariri kwamba uchaguzi mkuu ulioandaliwa na tume ya IEBC tarehe 9 Agosti mwaka 2022 ulikuwa huru, wenye uwazi na wa kuaminika na uliafikia vigezo vilivyowekwa na katiba na sheria za uchaguzi. Hayo yamejiri huku naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera akimshutumu Chebukati kwa kile alichodai kuwa kuendesha shughuli za tume pasina kuwahusisha makamishna wote. Ben Chumba na taarifa kamili.
Siku ya Jumamosi, mawakili wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati waliwasilisha majibu yao kwenye kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kupinga matokeo ya uchaguzi ya urais. Kwenye majibu yake, Chebukati amesema akiwa mwenyekiti wa tume hiyo, uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki kuambatana na katiba. Chebukati aliongeza kwamba hakushawishiwa na mtu yeyote katika kutekeleza majukumu yake kuambatana na sheria. Pia amesema kulikuwa na vitisho, kutekwa nyara ama kuhangaishwa kwa wafanyikazi wa tume hiyo wakati wa shughuli ya uchaguzi. Kwenye stakabadhi ya majibu hayo kuna madai kwamba kulikuwa na njama ya baadhi ya makamishna wa tume hiyo kuhujumu uamuzi wa wananchi. Madai hayo yanaungwa mkono na taarifa ya kiapo kutoka kwa kamishna Abdi Guliye ambaye pia amejumuishwa kwenye kesi hiyo, ambaye amesema baadhi ya viongozi wanamuunga mkono mwaniaji urais kupitia muungano wa Azimio walitaka matokeo kubatilishwa ili uchaguzi urejelewe. Majibu yake yanajiri wakati ambapo naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Juliana Cherera akimshutumu Chebukati kwa kukiuka taratibu za uchaguzi kwa kutekeleza majukumu binafsi kutangaza matokeo ya uchaguzi huo tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2022. Kwenye stakabadhi za kurasa 106 zilizowasilishwa mahakamani, Cherera anadai mwenyekiti huyo amekuwa akiwapuuza yeye pamoja na makamishna Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit walipotaka kutathmini matokeo ya urais katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Cherera anasema hakuna fursa iliyotolewa kwa makamishna kudadisi matokeo hayo kinyume cha katiba. Kwa upande wake, Justus Nyang'aya ambaye ni mmoja wa makamishna waliotofautiana na matokeo hayo na ambao walitakiwa kujibu kesi iliyowasilishwa na Raila Odinga na Martha Karua, anadai kwamba wahudumu watatu wa tume hiyo walishirikiana na raia wa nchi ya kigeni kubadilisha fomu 34A. Kulingana na Nyang'aya, baada ya kubadilisha fomu hiyo, wafanyikazi hao waliweka matokeo tofauti kwenye mfumo wa uchaguzi. Kufikia sasa, watu wote 9 waliotakiwa kujibu kesi hiyo tayari wamewasilisha majibu yao. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.